Saa 1:30 tumefahamia magari hapa kwa Cereals Board ambayo inachukua mbolea ya wakaaji ya Mlima Elgon. Kisa na maana, sisi wengine tumekatazwa mbolea mchana, na watu wanatoka Kitale, wanatoka Tongareni, wanatoka Kakamega, wanakuja kuchukua mbolea ya Mlima Elgon. Na tulipojaribu kuuliza mwenye anasimamia cereals, yeye amesema anakakua marisiti mpaka usiku, na sisi tunajua masaa ya kufanya kazi ya serikali ni mchana. Wanakuja kusukuma sisi ati sisi tuondokee, watu wapeleke mbolea usiku. Hao ndio mabroka ambaye mashamba yao ni kubwa kubwa kule Trans Nzoia, na hata tumetishiwa ya kwamba tutauawa tusipotoka kwa hiyo gate. Si zaidi ya mbili, kama si moja ni mbili, haiwezi pita mbili, ili wananchi wote ya Mlima Elgon waweze kufaidika na mbolea ambayo imepatikana.
Mimi naitwa Bernard Naibei, mkaaji hapa Kapsokwony, mfanyabiashara hapa Kapsokwony, mkulima wa hapa Kapsokwony. Imekuwa ni jambo la kusikitisha kuona ya kwamba tangu mchana yote watu wamekuja wakitaka mbolea, lakini utaratibu ambao wamekuwa wakitumia ni ile haikuwa ya kufurahisha wananchi wa hapa Mount Elgon, hapa sehemu yetu. Juu watu wamekuja hapa kwa wingi wakitaka mbolea, hata sio zaidi ya 10, wanataka 2, 3, 1. Lakini ajabu ni kwamba wote wamejaza form lakini hawajapewa mbolea. La kusikitisha ni kwamba tunaona magari, kuna magari ambayo imekuja usiku ambayo ilikuwa inataka yenye inataka kubeba hii mbolea. Ndio sababu tumekuja hapa ili kutoa malalamishi yetu tukisema ya kwamba hii mbolea isiende usiku, wacha tuende kukutana nao kesho mchana.
Iende mchana halali.
Alafu ndio tuone ya kwamba hao watu wanachukua mbolea zaidi ya mbolea 50 ama 20. Hao wana haki gani ya kupeleka mbolea 20? Na wengine wanapeleka Turbo, wengine wanapeleka Trans Nzoia. Trans Nzoia wako na boti kubwa. Turbo iko na boti kubwa. Kwa nini hao hapana chukulia mbolea huku? So sisi tunaomba kwa wahusika ambao wahusika wa hapa Cereal Board waangalie hii matatizo ya mbolea. Saa hii mahindi imefika korokoro 180. Mahindi imejaa hapa, kwanza hawatupei. Sisi tunashughulika, tunataka tupate chakula. So, tunaomba serikali na wahusika wa Cereal Board. Hata sisi watu wa Mount Elgon tunataka mahindi yenye iko hapa tuuziwe, kwa sababu sisi ndio tuliuza. Lakini tunaona malori inakuja kutoka na, wanasema wameuza mahindi kutoka Nairobi. Na sisi nakufa njaa hapa. Hiyo ni mambo isiyofaa kabisa. Hii chakula tuliweka hapa ili tulinde sisi. Kama ni bei yenye wanasema wanauza, sitanunua. Haya mbolea ndio hii, kama tumekuja tunataka agriculture, watu ya agriculture watusaidie, kwa sababu hii mambo ya ukulima ndio msingi ya maisha. Kwa sababu tusipokuwa na ukulima na chakula hatuwezi kuwa watu ambaye tunaweza kujitegemea. Lakini sisi tunajitegemea kwa sababu tumeleta mahindi yetu hapa na mbolea yetu tumeletewa. Tumesema mbolea isiende usiku.
Yes.
So kesho asubuhi tunataka manager tujue ya kwamba tuongee na yeye atupee utaratibu ile inafaa, lakini mbolea isiende usiku.
Tuongee na yeye. Yes. Yes.
Yeah.
Wananchi wa mlima hii wanalalamika Mount Elgon kwamba mbolea inauzwa kwa kujuana, na kuna watu wenye wanapewa hata mbolea 20 na kuna wale hawapewi. Mwananchi mwenye ako na shamba hata eka moja, akienda mahali pale anaomba tu apewe one bag, anaambiwa kwamba mbolea yote imeuzwa kwa store, kwamba mbolea imeisha. Lori inashusha mbolea saa hiyo, baada ya dakika kidogo anamwambia mbolea imeuzwa yote, kwamba ongojee awamu nyingine. Sisi, mimi nikiwa mmoja wa wakaaji wa Elgon Ward, nataka tupeane taarifa kwa Kenya mzima ijulikane kwamba wananchi wamechoka na ufisadi katika mlima hii, kwamba kama mbolea imetolewa na National Cereal and Produce Board na wamesema kwamba iende saidia watu wa Mount Elgon kuincrease mambo ya food, yani kuondoa mambo ya njaa, mambo ya food security. Lakini ikifika hapa chini tunaona kwamba kuna ufisadi ambao unaendelea, ikianza na maafisa ambao wanahusika na Cereal Board. Tunataka tutangaze wazi kuanzia leo kuendelea mbele kwamba kama kuna ofisa yeyote mwenye atafanya kazi yake kwa upendeleo, na yeye aliapa akiomba kazi kwamba atafanya kwa ajili ya kutimiza kufanyia watu wote kazi bila ubaguzi. Nataka tuseme kwamba sisi wananchi tutasimama na haki, tuhakikishe kwamba hakuna mtu atakayeenda na mbolea zaidi ya mbili. Wacha watu wote wapewe moja moja, mbili mbili. Kama itabakia mtu mwingine aongezewe, lakini kama as long as there are people who still require one, they must be given, na bila kuambiwa condition, na hatutakubali mbolea itolewe baada ya saa 11 ya jioni. Gari tunaona malori inakuja inaingia inatoa mbolea, tunaona matrakta inakuja inatoa mbolea, na mwananchi mwenye anataka moja hapewi. Tunaona watu wanatoka Saboti, Tumeona watu wanatoka Kitale, tunaona watu wanatoka mpaka Turbo wanakuja na magari kubeba mbolea ambayo wananchi wa hapa wenyewe wanaumia, na tunajua bei, na hao watu wenye tunaona ni mabwenyenye, wengine wako na pesa, mtu wako na gari, mbona asiende achukue mbolea kwa duka anunue? Kwa sababu yeye anajiweza. Mbona hii mbolea moja ambayo ni subsidized, ambayo wamesema iende saidia mwananchi wa kawaida, ananyimwa na inauziwa kwa wadosi? Sisi kama wananchi tumesema imetosha, na hatutaendelea kukaa tukiona ufisadi ukiendelea hapa na sisi tunaumia. Kwa hivyo tunataka tuambie manager kwamba kuanzia leo kuendelea mbele, kama hawezi kazi atafute mahali pengine penye ataenda kufanya ufisadi. Na sisi hatutanyamaza, maana sasa tumeona kwamba Kenya hii usipoongea utafinywa, yaani haki yako hautapewa. Na sisi wananchi tumesema haki yetu, hatutaomba mtu haki yetu, tutapigania na haki yetu mpaka dakika ya mwisho. Na wale wachache ambao wanataka kudhulumu sisi wanakuja kutusukuma hapa kama Yusuf Kishero. Nataka tumwambie kwamba ajue kwamba hakuna kitu atatufanyia. Kama ni haki ya mwananchi tutatetea mpaka dakika ya mwisho na hatutaogopa. Kubaliana hivi kwamba mambo ya mbolea imekuwa inapeanwa kwa upendeleo. Unapata kwamba hata mbolea ingine unapata ni mbolea ambayo inatakana mwananchi auziwe, inauzwa. Kuna watu vendors ambao wako wanauza hiyo mbolea kule nje, na unaona kwamba ikifika nje inauzwa 4500, na kawaida sisi bei inatakana tunajua ni kwamba hapa kama ni kwa cereal board tunasema ni 2800, lakini unapata kwamba kufika huko bei imeongezeka na inauzwa ya ufisadi. Kwa hivyo sisi nataka tuseme kwamba hiyo tumekataa na tumekataa na tumemaliza, tumesema hatutakubali.